Wewe unafanya masturbation, kwanza unatakiwa uache. Ikubali ile hali kwamba mimi nafanya ile tabia, ache. Kama ni roho tunaombea inaisha. Hiyo mara moja inaondoka. Hata sasa hivi unaposikia tu cha kwanza maarifa haya tayari unaacha. Sawa, lakini jambo la pili, badilisha mfumo wa kukojoa. Kuna watu wengi wanakojoa kama wanawake. Vijana wengi wanakojoa, ndio maana inakuwa tatizo. Badilisha mfumo wa kukojoa. Sasa tunakojoaje wanaume? Mwanaume akojoe kama mwanamke. Mwanamke anakojoa mkojo unachuruzika moja kwa moja. Si ndio hivyo? Mwanaume anakojoa kwa mapozi. T T T T, ili kwamba unapokojoa hivyo T T T T T, maana unatengeneza mishipa yako. Ukifanya hilo zoezi mishipa yako ndio inarejesha. Haleluya. Kuanzia leo, kama wewe mwanafunzi, kuanzia leo acha kukojoa kama mwanamke. Yaani unakojoa tu. Yaani ni mwanamke. Wanaume anakojoa ti. Kama unataka hivi nilivyokuambia, sikiliza, tulia, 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 tulia. Hivi ambavyo ninavyokuambia, angalia mdogo wako mdogo anapoamshwa kutoka usingizini na mama yake. Jambo la kwanza huwa anaambiwa kakojoe, anashikiliziwa. Akishasikiliziwa anakojoa. Anatulia kwanza yule mdogo. Mama yake ndio anamshawishi, kojoa tena, anakojoa. Umeshakuona hicho kitu? Tena anamwambia la tatu tena. Kwa nini anafanya hicho kitendo? Anatengeneza mishipa ya uume ili ikae vizuri. Aitwe mwanaume vijana. Lakini sasa wewe kojoa, unaenda kichochoroni, unakojoa. Una haraka wewe, unaharibu mishipa. Mwambie shule, tembea uone. Lakini hiyo ndio tiba. Kabla hata ya kunywa madawa, sijui madawa, maombi, nabadilisha mfumo wangu wa kukojoa kama mwanamke. Usikojoe kama mwanamke. Sawa eh? Unakojoa hivyo, ukifanya hivyo hilo zoezi kwa miezi mitatu unakuwa strong. Na asubuhi, kila asubuhi utakuwa ume wako fresh. Alafu mengine kama una pepo, hilo tunaonana tu. Naambia pastor, ulipofundisha bwana hivi na hivi ni mimi. Yaani nikikutamkia mwisho leo, kojoa haipo hiyo. Tayari ondoka. Masturbation haipo, nikitamkia haipo. Ili kwamba tuandae vizazi, tunatakiwa tupate watoto wazuri. Haleluya. Mwenye swali, mwenye kitabu yangu, bila shaka mdomo. Wewe mwenye swali, wamejielewa. Mwenye swali, usiende kule ukauliza swali. Wewe ndio utakuwa ombea. Unajua nini? Niulize mimi. Mimi ndio niulize hapa, uniulize hapa. Swali ni kwa ajili ya faida yetu sisi wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni wimbi kubwa sana la vijana wengi hawasimamishi. Anakuwa na PhD yake, anakuwa na science yake, sijui amesoma pilot, lakini hana nguvu za kiume. Alafu akikutana na mchungaji wake ni mtu mzima, anamwambia hivi una akili gani? Hivi una akili ni utumwa. Haya.